Violet Auma kwa njia ya simu atatueleza mengi zaidi kuhusiana na taarifa ya hapo awali, ambapo nilikueleza taarifa za hivi sasa ni kuhusiana na kifo chake mbunge Malulu Injendi ambaye amefariki. Tunaungana naye moja kwa moja. Violet, iwapo unanipata, habari za sasa, tueleze iwapo umefika kwenye boma la mbunge Malulu Injendi na hali iko vipi kufuatia kifo chake jioni hii ya leo.
Asante sana mwenzangu Andre, kama ulivyosema ni taarifa ambayo tumepata ya kusikitisha kuhusiana na kifo cha mbunge wa Malava Malulu Injendi. Ni kifo ambacho tumeweza tu kupokea jioni ya leo ya kwamba alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi. Lakini kwa sasa tunaelekea nyumbani kuweza tu kuona ni kipi kinachoendelea kwa sasa, lakini pia tutaweza tu kuzungumza na familia ambao wako nyumbani na vile vile wakazi wa Malava. Lakini labda pengine tu kuwajuza tu ni kwamba amekuwa ni mbunge akihudumu kipindi chake cha tatu, na mara ya kwanza kabisa alichaguliwa mwaka 2013 na amekuwa akihudumu pale. Anakumbukwa kwa mambo mengi sana, hususan katika masuala ya elimu ambayo ameweza kushabikia sana kwa wakazi hapa Malava, na vile vile tu kuhusiana na lile swala la miwa. Ikumbuke kwamba Malava ni mojawapo ya maeneo bunge hapa katika kaunti ya Kakamega na ni eneo ambalo wanakuza miwa, na hivyo basi tu wakazi hapa amekuwa kipaumbele kuweza kupigania haki za wakulima wa miwa, na hivyo basi tu na vile vile masuala ya elimu, na ni suala ambalo sisi tutaweza tu kufuatilia kuona ni kipi haswa ambacho kinaendelea eneo hili. Andrine, labda pengine kama una swali lolote kwangu.
Violet, labda iwapo kuna baadhi tu ya wakazi wa eneo bunge hilo la Malava ambao umepata kujumuika nao, tupate kusikia kutoka kwao hisia zao ni zipi kufuatia kifo cha mbunge huyo Malulu Injendi ambaye umetaja amekuwa ni mchapakazi katika eneo bunge hilo.
Kwa sasa kuzungumza na wakazi ndo tunaenda kuongea na wao kwa sasa, ndo tunaelekea Malava. Tumetokea maeneo ya Kakamega tunaelekea Malava kuweza kuzungumza na wakazi, lakini tu jumbe ambazo tumeweza tukupata ni kutoka kwa wabunge maeneo haya kutoka kaunti ya Kakamega na vile vile magharibi mwa Kenya. Vile vile tumeweza kupata ujumbe wa kutoka kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ambaye tayari ameweza kutuma rambirambi zake na kujuza watu kuhusiana na kifo chake. Vile vile tumeweza tu kupata habari kutoka kwa mbunge wa Khwisero Christopher Seka ambaye vile vile ameelezea tu kutamaushwa na hilo swala, wakimuomboleza kama mbunge ambaye alikuwa kipaumbele haswa na zile bills zake ambazo aliweza kutoa bungeni. Vile vile mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe vile vile ameweza kutoa rambirambi zake pamoja na mbunge wa ama seneta Allan Chesang, na hivyo tu kutoka kwa viongozi wengine ambao wako maeneo haya na vile vile wakazi, tutaweza tu kuzungumza nao katika habari zetu zijazo. Andrine, kama unaweza niruhusu, basi tutaweza tu kuwajuza kitakachokuwa kinajiri na vile vile semi kutoka kwa wakazi eneo hili. Andrine.
Asante sana Violet Auma, bila shaka tutakuruhusu muda tu uweze kufika katika eneo hilo la Malava, labda kwenye boma, na pia tutakuwa tunaungana nawe baadaye kwenye taarifa zetu za saa 3 kwa mengi zaidi. Lakini kwa sasa mtazamaji, tudunde viwanja.